Ni mimi hapa mtangazaji wako kutoka Mwamba Family, naitwa Hamisi Makata. Leo tuna kipindi hapa, kipindi chetu cha msanii wetu huyu, anafanya mziki wa singeli, ni msanii wa siku nyingi. Tunataka atueleze kaanza mziki lini, atufahamishe vizuri. Karibu ndugu yangu.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Bakari Kibwana. Ni mzaliwa wa Tanga. Mziki nimeanza tangu 2003, 2004 nikaingia studio inaitwa Jabu Record, 2004, 2005 nikaenda Tabasamu Record, kipindi hicho bado nafanya game. Lakini tashukuru, yani sikukata tamaa, ni muda mrefu lakini mpaka sasa bado nafanya na naonesha moyo wa kufanya, na tofauti muziki ulioanzia nyuma huko, tofauti na ambao muziki unafanya sasa hivi, kwa sababu biashara sasa hivi sana muziki kwenye singeli ndio una mashabiki.
Naona mashabiki sasa.
Yeah. Na nina ujio pia wa kufanya kazi na kazi nzuri, na hizo kazi ambazo zinakuja ni kazi ambazo nahitaji mashabiki na Watanzania, sababu watu wengi washaamini majina fulani au wasanii fulani basi hao wanatosha.
Ndo wanatosha. Kumbe kuna vipaji vingi.
Hamna. Yaani kazi zipo na nimejipanga na kazi na niko tayari kumvuta shati yoyote ambayo yuko juu na mimi nikapita kwenda kuonyesha uwezo wangu.
Huko ndio. Yaani unatafuta njia yoyote yani.
Yeah, muziki una mwenyewe.
Ndio hivyo mziki wenyewe wanasema mziki mpana.
Yeah. Naam.
Kweli.
Na pia muziki ni biashara. Ni biashara, muziki nao pia ni kazi kama kazi nyingine, lazima upige mahesabu, wanaweka kiasi gani na ninatarajia kupata kiasi gani, na mimi natarajia kupata mafanikio. Sitarajii nafanya muziki afu ni ile hasara, sababu nina package ya kutosha.
Kwa hiyo ndugu yangu Gatrila, umekeza sana katika mziki. Kwa hiyo katika yani maisha yako umejitoa ni katika mziki, lazima uje ufanikiwe.
Yeah. Nije nifanye vizuri sana. Na naitwa Menita Gatrila, hujakosea, lakini sasa hivi nakwenda kwa Dox Vipaji au Baba P.
Yeah. Au Baba P.
Baba P ni jina la mwanangu, sababu sasa hivi nishakuwa na familia, siwezi nikatambulisha jina langu na kuna kijana ambaye ninaye pia.
Kwa nini Baba P? Okay. Okay.
P na pia P na mazingira na mwendane mazuri zaidi. Akipenda sana basi nitamuendeleza vizuri.
Kodox Kipaji au Baba P.
Dox Vipaji. Hii ni sauti ya Baba P, Baba P, Dox Vipaji.
Safi. Jina kubwa hilo.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu yangu umesema mziki umeanzia
Tangu 2003.
2003.
Ndio maana yake bado nipo kwenye game na natafuta njia zaidi.
Sasa ndugu yangu, tangu 2003 hadi leo bado hujakata tamaa tu.
Nakataje tamaa sababu bado muziki na udai. Muziki na udai.
Do, muda mrefu.
Kawaida, na pia nashukuru dongo nilolipata ili hapa. Haionyeshi, ingekuwa umri wangu unaonyesha pamoja na mwili wangu ulivyo ningekuwa nishazeeka, na siwezi kukata tamaa sababu najua nini natafuta.
Na katika miaka yote kufanya mziki, kuna nyimbo ulizozifanya au kuna nyimbo ambayo ishajulikana? Hem, tuambie kama kuna kitu chochote ulichokifanya kikubwa tukajua mpaka kama wewe kweli ni Dox Kipaji.
Zipo baadhi ya kazi nyingi nimefanya nje na muziki, ziko filamu ambazo nishafanya, zipo zinaenda, lakini unajua filamu majina tofauti na muziki.
Mpaka filamu unafanya?
Yeah, mpaka filamu nafanya na ni mwandishi pia, ni mwandishi, naandaa kazi na naongoza.
Una vipaji. Una kipaji ndugu yangu. Una kipaji.
Hivyo hivyo, si unajua?
Hongera sana kwa hili.
Asante bwana, asante sana.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna kazi gani ulioachia?
Kuna kazi inaitwa Mai Wangu, na Mai Wangu ni ya singeli na inafanya vizuri.
Mai Wangu.
Nimefanya Miracle Records. Nadhani hapo ulipokuja nimeenua studio Miracle Records.
Yeah.
Nimefanya na Pado. BT aligonga DJ Fredinho, mwisho wa siku tu karekebisha rekebisha. Nimefanya kazi na dogo moja inaitwa Montana. Nilifanyia Tanga, nimekuja kufanyia Tanga Vocal, mix nimekuja kufanyia hapa hapa studio.
Okay. Kwa nini Mai Wangu? Kwa nini hujaita jina lingine? Kwa nini hiyo nyimbo Mai Wangu? Hebu tuelezee vizuri ndugu zetu wapate kuwajua, ndugu zetu kutoka Mwamba Family tupate kujua kwa nini Mai Wangu. Hebu tuambie.
Unajua nini mapenzi? Hakuna mapenzi ambayo yatakuwa mageni. Mapenzi ni yale yale, ila kuna vitu vinakuwa vinaongezewa ongezewa. Na nimezungumzia mapenzi kutokana na nini? Ndo mzizi. Yaani tuseme ni shina ambalo limebeba, yaani mapenzi ndo kila kitu.
Ndo kila kitu.
Baada ya mapenzi, nadhani baada ya mapenzi pesa.
Kwa hiyo unaamini mapenzi ndio kila kitu?
Nimezungumzia mapenzi na huko nimezungumzia kwenye nyimbo vizuri sana.
Tupe vipande kidogo vya Mai Wangu tupate kuvijua ili watazamaji wapate kukusikia na kukuangalia, kukujua kama wewe kweli ni Dox Kipaji. Hem, tuonyeshe.
Hii ni sauti ya Baba P, Baba P, Dox Vipaji. Tabia na uzuri wako umefanya nilete barua. Maina kasura kako kaupole, we mama utaniua. Tabia na uzuri wako umefanya nilete barua. Maina kasura kako kaupole, we mama utaniua. We una tabia njema, nashina majirani, ndoa na mapema, mimi narudi nyumbani. Nifanye nini? Uenjoy yeyeye, nikupe nini? Ufurahi yeyeye. Si mrefu si mfupi mai wangu, si mnene si mwembamba. We mama unanikosha we tena unanikoma, mai unanikosha wewe. Mama jigili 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 anachia. Tena jigili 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 anachia. We mai jigili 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 anachia.
Ah, oya ndugu yangu utamu.
Mapenzi ndio maana nimezungumzia mai, ndio maana nimezungumzia mapenzi.
Ah, kweli mapenzi yanalani dunia.
Na nimekuona nilivyokuwa natembea, nilivyokuona yasi hivyo.
Ah, ndugu yangu, nyimbo nzuri, ujumbe mzuri.
Asante sana. Asante sana.
Na Mai inaonekana yani Mai anakukosha sana.
Lazima nimzungumzie Mama P, Mama P.
Make ujumbe huo. Mama P. Kwa hiyo yani hiyo ni live kabisa, kumbe ni Mama P kabisa.
Na sikutaka nimtaje jina lakini Mai juu kwa kila mtu. Yaani mimi mpenzi wangu namuita Mai. Hata mpenzi wangu mimi labda mwanamke anamuita mwanaume Mai. Yaani haikuwa na mipaka, ina maana yoyote anaweza kumuita huyu Mai wangu.
Okay. Sawa. Tunafurahi kusikia ndugu zangu kutoka Mwamba Family. Msanii wetu hapa mmemsikiza, kafanya vitu vyake, katuonyesha kipaji chake, katuonyesha uwezo wake. Tunachotakiwa kumsapoti ndugu yetu Dox Kipaji au Baba P.
Baba P.
Waambie unapatikana vipi katika ma platform, katika YouTube, mtandao wapi unapatikana vipi? Waambie hapo.
Okay. Pia cha kwanza nishukuru sana Mwamba Family kwa kunitafuta Dox Vipaji, najua kutokana na ninapojituma. Kwenye mitandao ya kijamii ukija FB unaandika Gatrila au andika Dox Vipaji. Instagram andika Dox Vipaji OG. YouTube pia unaweza kuandika Dox Vipaji, na nashukuru, naomba tu mnisupport. Support sana sababu sana ina mwenyewe na nimejipanga. Nimejipanga sana. Sitofia, najua nitapitia sehemu ngumu sana lakini nitafika.
Sawa. Basi ndugu zetu, tunaomba tumsupport kijana wenyewe, tupost nyimbo zake, tu download, tuangalie, tusikilize, tumsupport kijana mwenzetu. Ana yake, ana familia, anatakiwa afike mbali, afanikishe malengo yake. Kutoka Mwamba Family ni mimi hapa Hamisi Makata. Hizo.